Ni Doto Langimoto, huyu ni kiongozi wa ACT, anasema naona Chadema Tanzania imeamua kushiriki uchaguzi wa jimbo la Konde. Nawapongeza sana kwa uamuzi huo. Tuendelee kushiriki uchaguzi huku tukipambania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Huo ndio msimamo wa ACT Wazalendo. Hakuna kurudi nyuma katika hili. Alafu kisha akatagi katiba mpya movement. Kisha akaweka picha ya huyo mgombea ambaye ni Mohamed Suleiman Saidi. Kisha ukurasa wa Kigogo ukaja ukamjibu ukisema, wewe ni mpumbavu sana. Chadema hawajawahi kukaa na kumpitisha mgombea wa jimbo lolote popote. Nyie endeleeni na ndoa yenu ya CCM, kwani kufanya siasa bila Chadema hamwezi kuendelea? Mnashindwa hata kuwahudumia wanachama wenu waliotandikwa marisasi, mko bize kama fisi wanahaha. Akawa ameishia hapo. Kwa hiyo kinachoonekana hapa kwamba hizi taarifa hazina ukweli. Chadema hawajamsimamisha mgombea, ila taarifa za ACT zinasema kwamba wamemsimamisha mgombea. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano hapo kati ya pande hizi mbili kwamba Chadema wenyewe wanakataa kwamba hawajamsimamisha, lakini ACT wanapongeza kwa kumsimamisha. Sasa sijui nini tuelewe nini, lakini komenti za watu, kila mtu ameongea aliloongea, lakini ukurasa wa Kigogo wenyewe umeeleza kwamba Chadema hawajamsimamisha mgombea yoyote. Nadhani umeelewa post vizuri. Basi naomba niishie hapo, nikutakia wakati mwema, lakini ikiwa unavutiwa na post za design hii, basi unaweza uka stay on the channel kwa kusubscribe ili tuwe tunaendelea kupeana mambo mengi yanayohusiana na ukurasa huu.